Ya, nimeisikia vizuri na nimeona kuna baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakimuattack sana mtandaoni.
Ndio.
Yes, kumuona kwamba anakosea, wanaanza kukumbushia na vitu ambavyo ameshawahi kuzungumza hapo nyuma. Kwa hiyo kwangu nimelisikia na halijanivutia. Sio afya kwa mpira wetu. Najua mpira wa Tanzania umeshapiga hatua kubwa sana. Sasa tunapoanza kurudishana kwenye mambo kama haya, nafikiri haivutii.
Ndio.
Ya, nimeona kauli yake amesema kuna watu wanasema wanataka viongozi wa bodi wajiuzulu. Mbona hata wao kuna vitu wanafanya, kwa nini wasijiuzuru?
Kauli ya kwanza hiyo ambayo
Ehe, hii ndio imesababisha maneno mengi sana mtandaoni eh.
ndio.
Mimi naamini Wallace Karia yupo sahihi. Na mpaka anakuja kumtoka haya kwa sababu anajua mpira wa Tanzania tunaishi kwa busara. Sasa inabidi yeye ndo aanze kuchanganya kichwa sasa. Yale mambo ya kuishi kwa busara leo hii inakuja kumgeukia mwenyewe. Mwisho wa siku yeye ndo anaanza kuonekana ana makosa.
Mbaya.
Lakini hata hivyo mimi pia huwa naamini kiongozi yote ya TFF wanakuwa hawana makosa. Isipokuwa kuna watu wapo nyuma ya TFF. Yaani kuna watu ambao hawaonekani, watu wasiojulikana ambao hawaonekani.
Third party hiyo.
Ehe, hao wanasababisha maamuzi mengi ya TFF yanaingiliwa. Mfano leo hii kiongozi mkubwa wa klabu hizi kubwa mbili Simba na Yanga anaweza kafanya kosa. Umeona?
Ndio.
TFF wakatangaza bwana fulani bin fulani amefungiwa. Umeona? Akishafungiwa utawasikia kuanzia bungeni huko, bwana yule aliyofungiwa ana nguvu sana, tunaomba msamaha afunguliwe. Umeona?
Taratibu.
Yes, lakini kwa nchi za wenzetu kuna watu wana power kwenye football. Umeona? Lakini kionekana umezingua, unapigwa pembeni, maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Huwezi ukasikia mbunge, huwezi ukasikia kiongozi yoyote yule anaingia kwa sababu ana fulani ana nguvu. No. Kwenye maisha haya kama wewe umetenda kosa ukafungiwa, sawa? Kuna mwingine atakuja atachukua nafasi yako. Amini nakwambia.
Ndio.
Yaani kila sehemu, mfano Haji Manara alivyoondoka Simba, watu walijua kuna mtu atatokea tena kuchukua ile nafasi yake.
Yes. Hawakujua.
Haya, nani leo hii shabiki wa Simba anamkumbuka Haji? Si amekuja yule pale Ahmed Ally? Hata Ahmed Ally huu ni wakati wake. Ataondoka Simba, sawa?
Ndio.
Mwisho wa siku stori yake itakuwa imeishia. Ni maisha ya kawaida ambayo yamezoeleka kwenye mpira wa miguu. Lakini sisi Tanzania kitu kibaya ni kuona watu wengi ambao wana mamlaka ama wana nguvu, hasa kuanzia bungeni, wanaanza sasa kuanza kuongea vitu kama, yani mtu labda kuna kitu kimetokea, wao ndo wanaanza kwanza kuongea. Sasa ile wale wanapoongea kule wanakuja kusababisha mwisho wa siku hawa bwana busara busara, mwisho wa siku hiyo inakaa.
Inakaa.
Ndio maana mimi nimekwambia Simba na Yanga wanafanya makosa kwa sababu wanajua kabisa tuna watu sisi nyuma huko, yes, wa kuwatetea.
Watetea.
Achana na mashabiki, kelele za mashabiki Simba na Yanga hata wakipigwa bani haziwezi kuwasaidia chochote. Yaani kelele mashabiki watatukana mtandaoni tu. Lakini kuna watu wengine watapiga simu, bwana hicho ulichokifanya sio. Hao ndo wanasababisha viongozi wa TFF waanze kuonekana jau, ama viongozi wa TFF waanze kuonekana wafanye vizuri. Kwa mimi nafikiri hawa watu watatu, hawa watu ambao wanakuwa mlango wa tatu huku, waache kwanza. Mimi naamini mpira utakumenyoka hivi. Hatutaona timu inagoma, hatutaona timu zinavunja kanuni kwa kuwakataza wenzao kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini Wallace Karia ni mtu mzima yule, hadi anatoa ile kauli anajua madudu mengi sana kwenye football. Yaani anajua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusu timu zetu.
Sasa Mwalimu, kwa wale ambao wameitafsiri hii kauli kwamba kama unahitaji bodi ya ligi viongozi wake wajiuzuru, tathmini kwanza katika uongozi wa klabu yako, una uhakika viongozi wako hawastahili kujiuzuru? Watu wengi wanaitafsiri hii kauli kwa upande wa negative kwamba kakubali kweli bodi ya ligi imetenda makosa.
Mimi hata kama bodi ya ligi imetenda makosa ndio, sikatai. Lakini hata hizo klabu zenyewe zinatenda makosa mengi, mbona yapo wazi? Watu si wao wanaona.
Ndio.
Kuna ujanja ujanja mwingi ambao unaendeshwa kwenye klabu. Unasikia kwenye usajili kuna utata, mara hivi mara hivi mara hivi. Sasa hata viongozi wa hizo klabu hawajanyoka. Ndio maana mimi kwa nini nakwambia hawajanyoka, mfano Simba amegoma mechi. Wakamwambia bana mechi hatuchezi kesho kwa sababu ya 1 2 3. Yanga walipoamka asubuhi wakaandika wananchi njoni uwanjani. Yaani kama wanajibizana na Simba. Sasa nao hao wamenyoka hao. Wewe unataka kuniambia viongozi wa Yanga nao wamenyoka kwa staili kama hiyo? Maana hapo tayari wanaonyesha ni Waswahili. Haya, bodi ya ligi wakaposti mechi imeahirishwa, haipo.
Mechi imeahirishwa
Yanga wakaposti wanaenda uwanjani.
na wakaenda kweli.
Ehe. Haya, hao wana weledi hao. Vitu ambavyo Wallace Karia alisema Watu wanafanya utoto ni pamoja na Yanga kuondoka kambini kwao wakati bodi wenye mpira wao wameshasema bwana mechi haipo. Wanaondoka kambini, wanaenda hadi wapi? Hadi uwanja wa Taifa. Ule ndo utoto ambao Wallace Karia amesema, ndo anaozungumzia utoto kama ule. Kwa sababu si wameshasema bwana, mechi haipo, bodi ya ligi. Wewe si una uhakika bwana mimi niko sahihi, wewe kaa nyumbani, kaa nyumbani tulia.
Kaa nyumbani tulie.
Bodi ya ligi si wameahirisha mechi. Waangalie sasa bwana, Yanga alikuwa na haki hapa. Bana chukua pointi 3. Mara tumekaa siku mbili wanaandika barua tunataka pointi 3. Hayo ukiangalia sawa bana, bodi wamekosea, ndio wamekosea, wote tunakubali. Mechi imeahirishwa, wewe umeenda uwanjani utapataje hizo pointi? Kwa sababu hamna mtu yoyote anayehusika na ule mchezo ambao yupo pale mwamuzi, kwa sababu ili upate pointi 3 za mezani mwamuzi awepo pale, watu wajiridhishe, kuna vitu vingi, vigezo vingi vifuatwe pale. Unajua bwana, mimi nitapata hizi pointi 3 za mezani. Kwa mimi naamini Wallace Karia inawezekana alikuwa na nia nzuri ya kuzungumza kile alichozungumza, ila uwasilishaji wake umekuja tofauti, na mwisho wa siku sasa watu wengi wanamuataki mtandaoni. Naona mashabiki wengi sana, hasa mashabiki wa Yanga, yes, naona wameamka naye tangu asubuhi, wanampost.
Wa Yanga.
Utafikiri wanaambizana wale wenye followers wengi wanapigana simu, bwana bwana kesho tunaamka na Wallace Karia. Na Yanga ni kawaida yao. Yaani katika timu ambayo wanapenda kuishi maisha ya Kiswahili na Yanga. Jambo lolote lile akianzisha mmoja tu utasikia kelele mpaka mimi wanahisi labda wana grupu lao hivi wanakusanyana.
Kwenye WhatsApp wanaambia bwana kiamka.
Bwana leo tukiamka na director hapa bwana arudi shule bado mdogo. Umeona wataataki mwisho wa siku ya mambo yanaisha. Sasa umeona saizi issue ya dabi imeshakufa tena. Ukitaka kujua mpira wa Tanzania kivyetu vyetu, dabi imekufa. Saizi ni Wallace Karia.
Alisikiwa kauli za Karia.
Maana kwambia bwana yule Simba yule Coast Union yule nini. Maisha ya mpira hatuwezi kwenda hivyo. Yaani hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu Karia mimi tafsiri yake nimemuelewa. Amesema utoto. Ni kweli Yanga wamefanya utoto kwenye hii issue. Simba si wamegoma. Yanga wamepeleka timu kufanya nini uwanjani? Kama hiyo haitoshi Wametoa kikosi chao pale, wameingia yani kama yes, kama kweli wapo smart, hawana utoto kwenye timu yao, wasingeweza kufanya jambo kama lile.
Wamefanya kila wangeisikiliza bodi ya ligi.
Yes, wangeisikiliza bodi ya ligi.
Na ile kauli ya Wallace Karia pia alivyosema kwamba moja ya klabu ambayo ameifavor sana katika uongozi wake ni Young Africans. Na hii nayo pia watu wakaitafsiri kwamba ni dhahiri kwamba kumbe yeye ndo analea madudu.
Ya, nimeisikia hiyo kauli na nikaja kupata picha. Kuna nimeshaisikia bwana, kuna scenario moja ilishawahi kutokea, sio ilikuwa Kisinda sijui nani miaka ya nyuma huko. Kitu kama kilikuwa cha usajili, mimi kipindi kimeshaisha hivi muda ule pale watu wakafungua kwa muda wameshafunga saa 6 ile, afu Mwamba ndo jina lake narudi aliporudi mara pili hapa.
Akatambulishwa.
Yani wameshafunga usajili saa 6 ile. Sasa Mwamba amefika zaidi, yani Mwamba usajili wake umekuja kupitishwa zaidi ya saa 6.
Ya saa 6 wakafanywa mafuta tena.
Ndio maana nimekwambiaje, yani TFF huu mzigo ambao unakuja kuangukia saa hizi ni zile huruma zao na busara. Ndio
Huruma zimewaponza kwa
na busara za kuamini bwana hapa tunataka tupite hivi, hapa tupite hivi. Lakini wanaosababisha, kuna watu wapo kwenye mpira, yani kuna watu wako kwenye mpira lakini wana madaraka makubwa kwenye nchi hii. Mimi nawaambia,
wamesababisha.
wengine wanakaa mjengoni pale Dodoma, asilimia kubwa hao ndo wanachangia. Yani kwa sababu ya ushabiki wa timu zao. Na kati ya Simba na Yanga kuna upande mmoja ndo wamezidi, sihitaji. Ila kuna upande mmoja
Ndio kuna wapo wengi huko.
wapo wengi, yani wote wapo, ila kuna upande mwingine kidogo wanakuwaga wanakaa kimya, uwezo kusikia hata wanaongea ongea, lakini kuna upande mmoja wanakelele, yani wanaongea sana, unakuta hivi. Sasa maisha kama haya hatuendi. Nimesha kupata story moja Leodiga Chila Tenga, ilikuwa ni 2008 kama unakumbuka michuano ya Kagame, nilikuwa mbali sana kipindi hicho, nilikuwa mpekeo.
Ndio.
Tulikuwa tunaangalia mpira kipindi kile Super Sport, ilikuwa ni Super Sport 9 na TVT, TBC1 wakati huo.
Ndio. TBC hiyo.
Nakumbuka ilikuwa anaenda kucheza na Yanga mshindi wa tatu. Simba alitolewa na URA kama sikosei, ama Tusker. Simba alitolewa na Tusker kwenye hatua ya nusu finali ama URA, sikumbuki vizuri kipindi kile. Ikabidi Yanga na Simba wakutane kusaka mechi ya mshindi wa tatu. Yanga akajivunja. Walipojivunja, umeona, hawakwenda uwanjani.
Wakakimbia.
Rais Tenga wa kipindi kile akasema bwana, mimi Yanga nimeshakuwa captain pale, na maana nimecheza pale, naifahamu vizuri sana hii timu. Mimi nawafungia hao. Akawapiga bani miaka miwili. Kuwapiga bani miaka miwili kushiriki michuano ya kimataifa. Nakumbuka hata CECAFA waliwafungia pia. Zikaanza kelele upande wa pili huko bungeni.
Mnaifungia timu ya Tanzania, sijui nini na nini, mapambio mengi bungeni, mwisho wa siku kakatengenezwa, hawafungui moja kwa moja.
Wakafunguliwa.
Unajua katika kitu ambacho sisi Tanzania tumefanikiwa, sisi watu wale huwa waingii direct.
Kuna jinsi wanavyotengeneza.
Watapiga kelele kule, mwisho wa siku kana katoka rufaa fulani hivi. Mara kale karufaa kana papa papa, unaona kama amefuata njia sahihi. Umeona mwisho wa siku ile ngoma nini imeinguliwa.
Imezimwa.
Umeona? Hawaingii, yani wakishatuma ujumbe kule papa.
Wanatulia.
Yule mwamba kambaka akawa anataka kuondoka sasa kwenye ile nafasi yake. Akasema yani kama mnaanza kuningia maamuzi kama mimi nataka nikae pembeni, wakambembeleza, akamalizia kipindi chake kilivyoisha, akala kunjo jumla. Umeona? Kwa nini? Hata kiongozi akiwa mzuri kwenye nchi yetu, mimi najua kuna mambo mengi ambayo yanasababisha mwisho wa siku unakuta viongozi hawa wa TFF wanaonekana kwenye maamuzi wanapindisha. Hawa watu watatu ndio wanasababisha. So yani so Simba na Yanga.
Kuna watu pembeni hapo.
Yani Simba na mimi nielewe tena, Simba na Yanga sio kusema ndo wanasababisha TFF wakakosea, hapana. Simba na Yanga wasababishi TFF wakakosea. Isipokuwa TFF wanakuja kukosea kutokana na watu ambao wapo nyuma, mlango wa tatu. Kwani kuna watu wengine, watu baki ambao ndo wanasababisha.
Mambo yote haya.
Yes, na hii inatokana nini? Na ushabiki wao wa ndani ya hizi klabu Simba na Yanga. Kwa kama huyu ni Simba atavutia upande wao Simba, kama huyu ni Yanga atavutia upande wao Yanga. Matokeo yake sasa TFF inabidi wakae njia panda. Lakini mimi nafikiri Wallace Karia pamoja na TFF kwa ujumla, hili sakata la saizi limeenda kuwafungua.
Ndio.
Watatengeneza sheria kali.
Mambo ya busara haya wakayaacha kabisa.
Yes,